Miongoni mwa dhihaka kubwa wanazokutana nazo Simba na Yanga ni kuwa timu kubwa zenye historia ya kipekee ndani ya soka la Tanzania, tena zilizoundwa kwa miaka mingi sana, lakini hazina sehemu nzuri ya kujitegemea ya viwanja vyake binafsi, ikiwemo vya mashindano, lakini pia hata vile vya mazoezi. Napomaanisha vya mashindano ni viwanja vikubwa kama vile ambavyo Azam wanamiliki kiwanja chao binafsi, lakini pia kama vile ambavyo tunaona miundombinu ya Azam ilivyokuwa, ingawa kwenye upande ndani ya uwanja kidogo kumekuwa na changamoto, lakini tukijadili ile miundombinu ya kisoka, wamekuwa wakisajili wachezaji wengi sana hali, lakini pia wamekuwa wakilipa mishahara ya kutosha na bonasi za kueleweka kwa wachezaji wao, lakini miundombinu imekuwa ni changamoto. Ni nini ambacho kinakwamisha? Nataka kufahamu kwa maoni yako tu, lakini nikudogeze kwenye hili ambalo Simba imeamua kulifanya. Ikumbukwe Mo Arena imekuwa ikielezwa mara kadhaa kufanyiwa tathmini ya maboresho. Ilishawahi kufika nyakati ambazo baadhi ya wakazi walioizunguka Mo Arena pale Bunju kutaka kuingia kwenye eneo la uwanja na kuchukua eneo la Simba Sports Club, jambo ambalo Simba aliweza kufanya jitihada zao za dhati kabisa kuwarejesha maeneo yao ndani ya klabu hiyo, na wakafikiana kutengeneza uzio utakaodumu kuweza kulinda mipaka ya klabu yao. Niliwahi kubahatika kufika pale, ni sehemu kubwa sana. Naamini kama haya yatatimia ambayo nimedokezwa, basi amini ninachokuambia itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kimichezo. Simba inatarajiwa kumshusha mkandarasi wa kimataifa ambaye itakuja kuboresha maeneo hayo na kuifanya Simba iweze kutumia viwanja vyake binafsi kwa maana ya kuwa na miundombinu ya kutosha. Mtaalamu huyo ambaye atalipwa mamilioni ya fedha na amewahi kuhusika kutengeneza viwanja mbalimbali vya kimataifa kule nchini Uingereza na kadhalika. Inaarifiwa kwamba amewahi kuhusika kwenye maboresho ya kiwanja cha Arsenal the Gunners Fly Emirates, lakini pia amewahi kuhusika kwenye kiwanja cha Tottenham Hotspur, na sasa hivi ndo kama hivyo Simba yupo tayari kumlipa mamilioni ya fedha ili aweze kujenga mambo ya kisasa zaidi. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.